Basi leo tutakwenda kuangalia kuhusu kutenda mema kwa wengine. Kitendo ambacho tunakifanya leo kinahusiana na kutenda mema kwa wengine. Kutenda mema kwa wengine ndicho ambacho kimetusukuma leo hii tunakwenda kushirikiana na watoto yatima. Bwana Yesu asifiwe. Na nadhani mtaweza kuona kwamba hili swala tumelitangaza kwa haraka na tunalifanya kwa haraka. Lakini ni kwamba mambo mengine usipo yakimbiza hayataenda. Mungu wetu asifiwe. Hata kama ni ya kwako, usipoyakimbiza hayataenda. Utabakia tu ukiyasoma kwenye karatasi au ukiyasikiliza tu kwa kusikia, hayatafanyika. Kwa hiyo mambo mengine inatakiwa uyapushi ili yafanyike. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo hata hili la kwenda kwa watoto yatima tunaweza kuona kwamba mbona tulisema tu juzi na leo hii tunakwenda, lakini linakwenda kutimia kwa ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi namshangaa Mungu kwa sababu mitandao hii inatusaidia sana. Mimi ni hawa vijana wangu usiwaone hapa kweli wanafanya kazi sana. Walitengeneza tangazo chapu, mimi nikaliweka kwenye status, kwenye mitandao. Wengine walivyoliona, mtu mmoja ameliona chapu akanitumia shilingi 200,000. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hapa tunaweza tukaona kwenda kuwatembelea watoto yatima ni nitatoa tu shilingi 500 sadaka kama kawaida. Yaani sikushutumu, labda hiyo ndio uliopata. Si ndio jamani? Sikushutumu, lakini mwingine anachukulia kwa ukubwa sana. Anachukulia hii ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaona hii ni fursa. Haleluya. Anaichangamkia, anaona hapa hii ndio sadaka hasa. Haleluya. Kwa hiyo na sisi, yani nimesema hivi ili tuhamasike. Siku nyingine unaweza kwamba leo umetoa kidogo sana, lakini mwingine ameshatoa kikubwa, na nimeona nitakitaja baada ya sisi kutoa ili tuweze kujilinganisha, uweze kuona kwamba kila ambacho umetoa linganishia pale. Mwingine tena ametoa shilingi 70,000. Haleluya. Kiwango kingine 50,000. Kingine nataja tu 30. Ingine 20. Wengine 10,000. Hata wale ambao unaweza ukadhani kwamba hawawezi kutoa. Lakini hayo yote, hao wote wametoa kwa ajili ya mtandao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ambao tuko hapa kwa hapa, mimi sijui umetoa kiasi gani, lakini kwa leo tunajiimarisha. Tujiimarishe ili wakati mwingine utakapofanya tufanye kwa ukubwa. Watu wengine huwa wanalima mashamba kabisa, niwaambieni. Mimi nilishakaa na mama mmoja jirani, alikuwa analima shamba kwa ajili ya watoto yatima. Analima si kulisha familia yake, analima ili apeleke kwa sababu amefutwa. Nimesahau, kuna mtu aliona tangazo ameniletea mahindi debe 2 nyumbani. Ameona tu tangazo. Bwana Yesu asifiwe. Tena yuko hapa jirani. Amenipigia simu akaniambia, mama mchungaji, nimeona tangazo. Kwa hiyo na mimi naweza nikaleta mahindi. Nikamwambia sana, ameniletea mahindi debe 2, tutakwenda kuzipeleka siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi kwa maana gani? Ni kwamba kuna watu ambao wanapenda kumtolea Mungu. Sisi na sisi tujihimize katika kumtolea Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Basi nitakwenda kusoma neno la Mungu ambalo linahusiana na utoaji tu, linapatikana katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa 25. Mathayo mlango wa 25. Hatutaongea sana kuhusiana na maelezo marefu, lakini tutaangalia neno la Mungu linasemaje. Mathayo 25.
25 mstari wa 34. Mathayo 25 mstari ule wa 34. Ninaomba kama kuna mtu ambaye anaweza kusoma namkaribisha. Kama hakuna basi ninakwenda kusoma katika jina la Yesu. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono, au nianze mstari ule wa 31 au nianze 31 ili ikae kwenye paragrafu vizuri. Kuna mtu alikuwa anataka kusoma, karibu.
Mathayo mstari mlango
Anza wa 31, utakwenda moja kwa moja mpaka mwisho.
Mathayo.
Mpaka mwisho. Mada yetu inasema kutenda mema kwa wengine. Anza hapo 31 mpaka mwisho wa mlango huo wa 25.
Amen. Mathayo mlango wa 25 mstari wa 31. Biblia inasema, hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amin nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani tumesikia neno la Mungu. Ni neno la Mungu hili linalosema kuhusu kutenda mema, kuwatendea wengine mema. Tumeona hapo kwamba Yesu atakuja kuwabagua waliotenda mema, na kuanzia mstari ule wa 31 mpaka 40 anaongelea tu wale ambao walitenda mema. Na mstari wa 41 mpaka 46 anaongelea wale waliotenda mabaya. Bila shaka sisi nasi tungependa kuwa upande wa wale waliotenda mema. Kutenda mema ni pamoja na kujitoa kwa wengine. Kutoa kwa ajili ya wengine. Ndio maana leo nasema kwamba tutaongelea tu swala la hii kutoa, kusaidiana, kuwapenda wengine. Tunakumbuka habari ya yule Mlawi na nani mwingine alikuwa na Msamaria.
Walikuta mtu ambaye amepigwa na wanyang'anyi, ameanguka huko chini. Ungetegemea yule ambaye ni mtu wa dini, Mlawi. Walawi walikuwa ni watu ambao wanakaa hekaluni. Walihesabiwa wao ni watumishi wa Mungu. Ungetegemea kwamba yule ndiye aweze kufanya haraka kumsaidia yule mtu aliyeumia. Lakini tunakumbuka kwamba Msamaria walikuwa wanahesabika sio kama tunavyodhaniaga kwamba Msamaria ni mtu mzuri. Msamaria alikuwa anahesabika vingine tofauti na tunavyofikiria sisi, kwamba wao walikuwa ni watu labda wako nyuma, lakini ndiye aliyejitokeza akamsaidia yule aliyekuwa na shida. Mungu wetu asifiwe sana. Ungetegemea kwamba mtu aliyeokoka ndio amkute mtu hapo ameanguka amsaidie. Yaani ni kama hivyo, tafsiri ni hivyo. Lakini ilikuwa ni kinyume. Unaweza ukakuta ni mtu aliyeokoka, unakuta mtu anahitaji msaada, wewe ukapita tu ukasema, ngoja mimi nipite kwanza, huyo anijui. Unamwacha. Unamwacha pale. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sasa ndio maana nasema Ukristo tunajifunza. Tunajifunza kutenda matendo mema, kuwatendea wengine. Maana hapa tunaona Yesu anasema kwamba kadiri mlivyowatendea hao wengine. Maana wao nadhani kwamba ni mpaka utakapokuwa unamuona Yesu sasa akija kwako nyumbani kukutembelea, kama Zakayo. Zakayo alimuona Yesu akiwa akaja nyumbani kwake. Sio lazima umuone Yesu moja kwa moja akija. Anaweza akaja mtu kabisa mwingine tofauti, anaweza akaja kilema, anaweza akaja mwenye shida, hata anabisha hodi. Wako wengine wanakujaga hata kuomba majumbani mwa watu. Saa nyingine tunawafukuza na kuwaambia ondoka. Kwanza wewe una miguu na mikono. Una kila kitu wewe, unaweza ukafanya kazi, unamtimua. Lakini sasa hiyo inategemea tu Mungu atusaidie, kwa sababu inatakiwa macho ya rohoni ya kutambua kwamba je, huyu kweli ana shida. Lakini na pia tuliambiwa kwamba masikini hawataondoka duniani. Masikini watakuwepo tu, wahitaji watakuwepo tu. Kwa hiyo yani ni juu yako wewe kumsaidia tu. Mimi nasikitika tu kwamba kuna mama mmoja alikuja kwangu siku moja amegonga, nikawa nimemwambia kwamba nenda kwanza unakokwenda alafu urudi. Kweli nilikuwa nimeshakusudia, maana nilishamsaidia tena. Yaani hiyo ni mara ya pili alikuwa amerudi. Nilivyofungua nikakuta ni yeye, nikamwambia basi nenda kwanza alafu urudi. Nikawa nimepanga hata nitamsaidia hata kidogo, lakini hakurudi. Nikasikitika isije ikawa ndo mtihani nimeshaupata huo wa kumwacha aende na kumwambia nenda kwanza alafu urudi. Sijui sasa aliishia vipi. Mungu atusaidie. Tunakutana na watu hawa wenye shida, wenye mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo usimpotezee. Ila kuna kitu kingine ambacho ni cha mtego katika maisha tunayoishi. Tunaambiwaga saa nyingine hao walemavu wanaokaa huko barabarani, saa nyingine wengine wanajifanya. Maana unapokuwa na kiela ungependa kumsaidia. Kuna siku moja nilishamsaidia mama mmoja, alikuwa yuko hapo barabarani Tengeru, amebeba mtoto mgongoni. Kumbe wengine wanajifanyisha tu. Wanajifanyisha kwamba ana shida, amekosa nauli, anaenda kukaa pale, inakuwa ni ujanja. Anakukimbilia, yani anaona tu kwamba huyu anaweza akanipa hela. Sasa anakuambia, oh, sasa nimepungukiwa na nauli, naomba tu unisaidie. Kuna wajanja wengi wako katika dunia hii. Mungu atusaidie. Lakini ndio hivyo kwamba neno la Mungu hapa linasema kwamba Yesu amesema hapa kuanzia ule mstari wa 34 anasema, kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yenu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha? Yeah. Tuangalie haya maneno vizuri kwamba ni watu sasa wanamwambia Yesu kwamba ni lini Bwana tulipokufanyia haya. Wenyewe wenye kutenda hawana habari. Wanajua kwamba walikuwa tu wanafanya, lakini kumbe walivyofanya mema walimfanyia Yesu. Walitenda mema. Mungu wetu asifiwe. Tunachojifunza hapa siku ya leo ni kwamba na sisi tuwe watu ambao tunatenda mema kwa wengine. Tuwe watu ambao tunafanya mema kwa wengine, kuwasaidia. Kutenda mema ni sana sana ni kuwapenda, kuwasaidia, kuwaombea. Kama una kitu unamsaidia, kama ni kwenda na yeye mahali unaenda, kama ni kumhudumia unamhudumia. Nimetoa huo mfano wa Mlawi na Farisayo. Kama amepata shida unamsaidia. Mungu wetu asifiwe. Na mengine utaweza kujazia hapo mwenyewe. Tutaangalia wale ambao waliotenda mabaya. Mstari ule wa 41. Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana na alikuwa na njaa msinipe chakula, na alikuwa na kiu msininyweshe, na alikuwa na mgeni msinikaribishe, na alikuwa uchi msinivike, na alikuwa mgonjwa na kifungoni hamkunifanyia hayo. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini nilipokuona wewe una njaa au una kiu au mgeni au uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Tumeona hapo kwamba ni maisha ambayo ni ya mtego kwetu, lakini Yesu anathamini sana jinsi ambavyo tunatenda, jinsi ambavyo tunaishi hapa duniani. Na unajua kwamba kila kitu unachokifanya, kila kitu unachokisema kinarekodiwa. Maisha yetu mbele za Mungu yako kama mtu ambaye ameseti kamera, kama CCTV kamera, yanaangaliwa, unarekodiwa. Umefanya nini? Umesema nini? Ndio maana tunaambiwa kwamba hata tutatoa hesabu ya maneno yetu. Wakati tunajiropokea tu na kuongea jinsi tunavyotaka, tunafikiri yanaishia tu mahali, lakini kumbe yanarekodiwa, yanakuja kutokea. Mungu atusaidie. Na matendo yetu hali kadhalika. Saa nyingine tunadhani unafanya tu unavyofikiria, lakini kumbe Mungu anayaona. Tunaona kwamba Yesu aliwaambia kwamba kadiri mlivyowatendea hao walio wadogo, mlinitendea mimi. Ndio maana nilikuwa nasema tujihimize sana katika kutenda mema, na hata tunapoenda kupeleka sadaka zetu kwa hao watu ni juhudi ya kujifunza ya kutenda mema. Mungu wetu asifiwe. Kanisani au popote tunajifunza kutenda mema, kuwatendea wengine mema na hata kuwasema wengine vizuri. Mungu wetu asifiwe. Kwa hiyo inabidi tuangalie sana jinsi tunavyoenenda katika maisha yetu. Maisha yetu yako wazi mbele za Mungu aliye hai. Mungu wetu asifiwe sana. Lakini tunapokuja hapa ni kwamba tunataka kujifunza kujua kwamba nitaishije, nitatembeaje, nitatoaje, nitaombaje Mungu ili na mimi anisikie. Hayo ndio mambo ambayo tunajifunza tunapokuwepo hapa kanisani. Mungu wetu asifiwe. Tumeona kwamba tusipotenda mema tutakuja, Yesu atakuja kukuambia kadiri ulivyotendea wale wengine, ni mimi ulikuwa unanitendea. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kwamba mwaka huu tulisema kwamba ni mwaka wa maongezeko. Tunatamani sana kila mtu Aongeze mambo yake yaongezeke, ubarikiwe, uvuke pale ulipokuwa, upige hatua. Hilo ni lengo letu. Lakini wakati ukifanya hivyo, inatakiwa Mungu kwanza. Mungu kwanza. Mwingine hata saa nyingine anabana, hata kutoa sadaka inakuwa ni vigumu kwa sababu ana jambo lake analotaka alifanye lipate kutimia. Lakini tunapaswa kumtanguliza Mungu. Usipotoa, usipofanya na Mungu, unakusanya bure. Kwa sababu vitu vyote tulivyo navyo hapa vitapita siku moja. Nitamani tuangalie kuhusu tajiri mmoja ambaye alikusanya vitu. Hakufikiria kwamba anahitaji kumtolea Mungu au kufikiria kutoa kuwasaidia wengine. Hakufikiria hivyo. Lakini hebu tumtazame, anapatikana katika Luka mlango ule wa 12 mstari wa 20 na wa 21. Ninaomba msomaji utusomee tena.
Luka
12 mstari wa 20 mpaka ule wa 21.
Biblia inasema, lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitayarishe kwa Mungu. Tarudia
Okay.
mstari wa 21.
Au okay. Rudia. Hii story inaanzia vizuri kuanzia mstari wa 13.
Okay, nitaanzia 13. Mtu mmoja katika mkutano akamwambia, Mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia, mtu wewe, ni nani aliyeniweka mimi kuwa mwamuzi au mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu. Amen.
Amen. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona huyo ni mtu tajiri, tajiri mpumbavu ambaye alijikusanyia mali zake pasipo Mungu. Unajua neno la Mungu linasema kwamba tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Ukikusanya pasipo na Mungu unatawanya. Kwa hiyo huyu tajiri alidhani kwamba yeye sasa amejitajirisha, amelima. Saa nyingine mtu unaweza ukawa umelima shamba lako vizuri, limestawi. Sasa unaona mwaka huu kwa kweli nimepata mavuno mengi. Yeye sasa akawaza kwamba sasa nitapanua hata store yangu, nitajenga nyingine kwa sababu mavuno ni mengi. Lakini asijue kwamba anahitaji kumtanguliza Mungu kwanza katika mapato yake. Na ndio maana tunajifunza kwamba katika mambo yako yote unayofanya mtangulize Mungu kwanza. Mungu wetu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni tajiri mpumbavu. Mungu amemfanikisha, akadhani kwamba atakuwa na akili. Manake unajua tunatakiwa katika elimu ya Mungu pia tuwe na akili. Tuwe na akili katika yale tunayoyafanya. Tusiwe tu wajinga. Tunatakiwa tutafute maarifa ya sisi kuishi vizuri na kutembea vizuri na Mungu ni tufanye nini. Ili upate kufanikiwa lazima umtolee Mungu. Unajua watu ambao walimtolea Mungu kama Abrahamu.
Abrahamu ni mtu ambaye alitembea na Mungu, akatoa mali zake, akampa Melkizedeki, akampa fungu la 10. Yaani wakati huo hata ambapo hakukuwa hata na Roho Mtakatifu, lakini Roho wa Mungu alimuongoza katika kutoa. Kwa hiyo hata sisi wakati mwingine unajiona kwamba nina shida kweli, hii hela siwezi kuitoa kabisa, hapa siwezi kuigusa, lakini Mungu aliyekupa ni yeye, ni Mungu ndiye amekupa. Hivyo ulivyo ni Mungu, si ndio? Kuna saa nilikuwa hapo nikajisikia kama kucheua, nikasema hivi ikatokea hapa nikacheua, alafu nikajikuta nimetapika, matapishi yakaja hapa kanisani. Sasa nikasema, nikaanza kufikiria kitu ambacho nimekula asubuhi ya leo. Nikasema alafu inachafua hapa hivi. Ni akili tu unajua wakati tukiwa mahali mawazo mengine yanakuja. Nikaanza kusema unaona kwamba jinsi Mungu anavyotuhifadhi, jinsi Mungu anavyotulinda. Ukatapika hapa tu sasa hivi, yani ni kila mtu atakimbia. Huyo Mungu anayetufanyia hayo, Mungu anayetuhifadhi, anayekutunza namna hiyo. Maana nikaanza kufikiria itakuwaje? Kwanza we chakula ni kizuri kinapoingia tumboni, lakini kikitoka kwa namna yoyote kwa namna yoyote akiwi tena vile. Saa nyingine hata unanyima mtu chakula, unajua nitakula baadaye, lakini kikitoka kwa kutapika au kwa namna nyingine ile unayoijua ambayo tunatolea chakula, ni ajabu. Mungu atusaidie. Anayetutunza namna hiyo. Yaani nilikuwa nafikiria kwa staili ya jinsi Mungu anavyotuhifadhi, jinsi Mungu anavyotufunika. Lakini akiamua hapa utakuwa kituko sasa hivi, utakuwa kitu kingine. Mungu atusaidie. Basi kwa hiyo huyu tajiri hakutambua kwamba hii mali nimeipata, na ndio maana tunaambiwaga hata unapolima mazao yako, toa limbuko. Onyesha kumheshimu Mungu, onyesha kumthamini Mungu kwamba yeye ndio mpaji, yeye ndio anayekupa, yeye ndio anayekuwezesha. Unaambiwa toa fungu la 10. Ni staili ya Ukristo ya kukufundisha kuhusu kutoa. Tunatakiwa tusiwe kama watoto sasa, hao watoto wadogo ukimnunulia pipi, ukishampa alafu hiyo amesikiliza mmoja amegeuka. Ukishampa pipi alafu ukamuomba tena hakupi. We jaribu, hakupi tena. Hiyo ni inatuonyesha jinsi tulivyo na sisi mbele za Mungu. Mungu anatupa, lakini ukishakipokea unasema hiki hapa ni cha kwangu, hiki hapa sitoi. Na hata ukitoa unatoa kiduchu. Yaani mtoto anaweza akakumegea kapipi, ile pipi kwa mfano ya kijiti, ukimwambia nigaie na mimi au mgaie mwingine, atamega hapo kitone tu, kwa sababu ile umimi iko. Mungu atusaidie. Ndio maana anasema kwamba haya tunajifunza staili ya Ukristo, kwamba kwa kumtolea Mungu hatutapungukiwa. Tujifunze tu, kwa sababu sio, yani kutoa sio rahisi. Kutoa huwa sio rahisi, lakini kupokea, lakini Mungu wetu anasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Lakini sisi tunapenda kupokea zaidi kuliko kutoa. Si ndio jamani? Mungu atusaidie. Tunamuona huyu tajiri hapa kwamba hakujitajirisha kwa Mungu, hakufikiria uzima wa milele, hakuwasaidia wengine. Alitegemea mali badala ya Mungu. Utajiri wa kweli ni kuwa na Mungu. Kile unachokipata ule na wengine. Mungu amesema cha kwanza kabisa ni upendo. Mungu atusaidie. Upendo wa kupenda wengine na kutoa kwa ajili ya wengine. Maisha haya tunayoishi ni mafupi na mali haiokoi. Mali tunazozitafuta kwa kweli haziokoi na wala hazizuii mtu kuondoka. Mtu Mtu unaweza ukajikusanyia kama huyu alivyosema kwamba nitapanua ghala yangu, lakini Mungu akamwambia mpumbavu wewe. Je, wakikwambia kwamba leo hii wanaitaka roho yako itakuwaje? Vile vyote ulivyojitafutia vinabaki hapo. Ni kweli tunahitaji vitu vizuri kwa sababu ni vya baba yetu, ni vya Mungu wetu. Tunapotafuta hata nguvu za kupata ni yeye anatupa, lakini tunapaswa tumtangulize yeye kwanza. Tutangulize yeye kwanza. Na ndio maana tunasema kwamba tutoe kwa ajili ya kuwasaidia wengine, sisi kama kanisa kuonyesha mbele za Mungu kwamba Mungu, hata hili tunalitambua. Mungu tusaidie ili na sisi tuweze kugusa hata wale wenye mahitaji. Mungu wetu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo tunatoa hicho ambacho tumetoa kuonyesha Mungu wetu kwamba tunatambua, tunajali kwamba kuna wenye shida kuliko sisi. Kwa sababu mtoto ambaye yumkini hana wazazi anakaa kituoni. Huyo mwenye kituo alikuwa ananieleza jinsi ambavyo alianza na jinsi ambavyo kuna siku moja amebeba mkungu wa ndizi kutoka Shangarai mpaka hapo anaufikisha hapo ili wale watoto wale. Kwa kweli ni story ambayo inasikitisha. Lakini Mungu ameweka mzigo kwa ajili ya watu wengine kuwahudumia hawa. Na yeye mwenyewe alikuwa anasema alikuwa ni yatima. Na ndio maana sasa ameona kuwasaidia. Na yeye alikaa kwa mama mmoja ambaye ni yatima, ambaye alikuwa na watoto wawili, akiwa na yeye na yule mama anamlea, yule mama akafa. Akabaki na hao watoto. Yeye mwenyewe ni yatima na watoto wamembakia yatima. Afanye nini? Kwa wame struggle mpaka na sisi tunakuja kuona kwamba kuna watoto pale. Wakina Hosiana ndio wanakaa nao pale jirani. Mimi nilienda kwao ndio nikawaona wale watoto pale. Nikaanza kuwaza hivi tunaendaga kutoa sadaka mbali, lakini kumbe watoto wengine wako hapa. Kwa hiyo ni vizuri tuwasaidie. Wale watoto wako pale kwa muujiza tu. Anasema ile kiwanja, kuna siku alikuwa na notice ya siku 7 kuondoka. Ametolewa pale atoke. Na hao watoto wanalala nje, wananyeshewa, hawana mahali pa kulala. Yani ukisikia utasema saa nyingine hata da Grace, saa nyingine una mboga zinabakia kule, unang'oa unatupa, kumbe kuna mahali ambapo ungeweza ukapeleka. Basi akasema yani ikafika siku 7 wale wenye kuuza kiwanja wamefika pale, wakamwambia sasa sisi tuna yeye aka yani ilienda kuishia polisi anyway. Ajabu Mungu alivyo wa ajabu. Kile kiwanja kimekuja kununuliwa na mtu ambaye alikuwa analeta sadaka zake pale kwa ajili ya watoto, na ni hao watu wa namna hii. Unasikia? Ni hao watu ambao hata sio wa dini yetu ndio wanatambua kuliko sisi. Yule mtu akaja akanunua kile kiwanja. Akanunua kile kiwanja akawaambia kwamba endeleeni kukaa hapo na watoto waendelee kukaa hapo, muendelee kuabudu. Muujiza ukawa umetokea kwa upande wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na watu mbalimbali wanapoona vile sasa wanatoa chochote, watoto wanaendelea kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sehemu ndogo, kuna wengine na wengine na wengine. Mungu atusaidie ili tuwe na macho ya kutoa misaada kwa wale ambao tunakutana nao katika mazingira yetu. Kwa sababu inawezekana mazingira tunayoishi labda au unayoishi unaona kila mtu labda maisha yake ni mazuri, lakini kuna watu ambao wana shida nyingi. Mungu atusaidie. Yesu ndio akasema kwamba kadiri mlivyowatendea hao mlinitendea mimi. Kadiri mlivyojali hao wasio na msaada mlinitendea mimi. Mungu wetu asifiwe. Sitaendelea sana, nitaishia hapo. Mungu atubariki kwa neno lake. Tunajifunza haya ambayo Unaweza kuyaona kwamba unayajua, lakini je, tumeyatendea kazi kwa jinsi gani? Hilo neno ulikuwa unalijua na umelisikia kwamba Yesu atatubagua kama kondoo na mbuzi, lakini je, umelifanyia kazi kiasi gani? Na leo hii Mungu ametujalia, tumejikumbusha, hebu tujifunze kutenda mema. Jifunze kuwasaidia wengine wenye shida na mahitaji mbalimbali. Kwa hiyo ninawahimiza na kuwaomba kila mmoja, tutakapomaliza ibada hii tutakwenda pale, lakini ni pamoja na kuangalia pale kuna watoto. Tumeweza, Mungu ametujalia, tumeweza kununua vyakula na kama hayo mahindi niliyosema tunayo. Kwa wale watu ambao walinitumia hela, tumejaribu kununua vyakula mbalimbali vya kupeleka, lakini pia pesa tutakayobaki nayo tutaangalia kwamba uhitaji wa wale watoto ni nini tena zaidi ya hapo, kwa sababu mwenye kituo alisema kwamba wanahitaji chakula na mavazi. Tutaangalia wengine wanasoma shule, wanaweza wakawa hawana uniform, hawana masweta, hawana mashati. Kwa hiyo kile tutakachokuwa nacho tutaangalia na wale waratibu kuona kwamba ni nini ambacho watahitaji zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa hapo mimi namshukuru Mungu kwamba tunakwenda kuungana wote kwa pamoja, na chochote ukifika pale unaweza kuona kwamba kuna vitu vingine unavyo pale hamna. Siku nyingine unaweza ukapeleka, inakuwa ni sehemu ya sadaka yako ya mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe tu mchango wa kusaidiana kutenda mema kwa ajili ya Yesu. Tunajua Yesu anatupenda na upendo wake ametuambukiza sisi ili tuwapende wengine. Tunatamani na wengine waokolewe, wamjue yeye. Amen. Katika yote tunayofanya, tunafanya ili tu na sisi kukubali ule wokovu ambao ametupa, kuonyesha kwamba upendo huu ametuambukiza. Maana pasipo hivyo utaona tu sawa. Mungu atusaidie. Basi ninaishia hapo kwa neno hilo. Tuendelee kulitafakari na kuendelea kujioji kwamba tusikubali kuja kubaguliwa, kukaa upande ule wa wabaya. Wale ambao walimuona Yesu wakaona aishie zake, mimi sina habari naye. Anasema kadiri ulivyowatendea hao wengine ndio hivyo atakavyokujaji. Mungu atusaidie katika hayo tunayoyafanya ili tupate kibali mbele zake. Hayo ni mambo ambayo yanatufanya sisi tuendelee kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Mungu wetu asifiwe sana. Basi namshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya kwa kifupi. Mungu Baba, Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwamba kila neno alilolisema Yesu lilikuwa na maana kwetu. Maneno haya aliyatoa kama mfano, lakini ni mifano ambayo ni halisi katika maisha yetu tunayoishi. Tunakuomba Baba utusaidie ili macho yetu yapate kuona pale ambapo Bwana unahitaji na sisi tuweze kugusa. Umetuacha hai, umetuponya, umetupenda, unatupa vitu ili tuweze kusaidiana na kushirikiana na wengine. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, ukapate kutusaidia hata siku hii ya leo tunapokwenda kule kwenye kituo kile kutoa kile tulicho nacho. Bwana, tunakuomba mfalme wa rehema ukatutangulie katika yote ili tuweze kusaidiana na wengine. Tunajua kwamba kile ni kituo kimojawapo, kuna hata vituo vingine, kuna sehemu zingine zenye shida na mahitaji mbalimbali. Baba, ninaamini ya kwamba hutatuacha. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaomba haya machache na kushukuru. Amen. Amen.